Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi manna alaina bi ni'matil islam wa ajaba alaina ta'ala ma hitaju fil ahkam, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana sayyidina al awwal wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaha bil ihsani ila yaumi tanab. Amma ba'd. Kama tulivyoanza katika kuifundisha na kuelezea aswalatul naria, swala ya mtume ambayo inaitwa swala ya moto. Nimezungumza hii swala ina majina mengi, miongoni mwa majina yake swalatu mufarrij ni sala ya mtume yenye uwezo wa kumfariji mtu mwenye matatizo, mwenye makesi, mwenye mitihani, mwenye mambo mbalimbali. Lakini wengine tumezungumza wanasema swala hii ina majina kama manne insha Allah. Sisi leo tuelekezane katika hii nafasi ya pili. Tulielekezana kwamba mwenye kusoma hii kila swala yake mara 11, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia riziki huyu mtu kana kwamba anaziteremsha yeye mwenyewe ama anazichimbua yeye mwenyewe kutoka ardhini au mawinguni. Tubi yeye akaelezea mwenye kudumu na swala hii kuisoma mara 41 ama mara 100 kila siku, so sawa, au akakaa akawa anasoma mpaka anapotaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mtu huyo riziki kiasi cha kwamba pasina kutegemea, na atamfanyia mambo mbalimbali. Ukisoma darasa la kwanza utakuja kuliona. Leo tutakuja kuanza vipi mwenye kuisoma hii kwa ajili ya kutaka fedha, kwa ajili ya kutaka riziki, kwa ajili ya kutaka mambo yake yaende vizuri, kwa ajili ya kutaka cheo labda kazini, kwa ajili ya kutaka mambo mengine mbalimbali kwa makubwa makubwa biiznillah taala. Wanasema wanawachuoni, mankara salatu naria, mwenye kusoma salatu naria baada salatu subuhi, baada ya swala subuhi au kabla shuruku shamsi, kabla ya kuchimbuka lile jua la asubuhi. Maanake umemaliza swala la asubuhi, ukafanya izkari zako, ukafanya istighfari zako mbalimbali, ukafanya labda la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Nina maana ukasoma Qur'ani, ukafanya ibada zako zingine unazojua wewe mwenyewe. Lakini sharti yake nini? Kabla shuruku shamsi uhakikishe wasoma kabla jua halijachomoza. Usome nini? Al-awwalu fastaghfirullahu rabba, mtake msamaha kwanza Mwenyezi Mungu Subhana mi'ata marra, mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kwa mara 100. Yani uanze hivi: astaghfirullah, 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 astaghfirullah mpaka ifike idadi ya mara 100. Kisha huje usome aswalatu naria li idadi ya mursalini alayhi wassalatu wassalam, kwa idadi ya mursalini. Kwamba mursalini nini? Idadi ya mitume, ama wengine wanakuambia idadi ya watu walipigana vita vya Badri, au ujue unachotakiwa ukisoma nini mara 313. Mwenye kusoma idadi hii swalatu naria mara 313 akaitanguliza na zile istighfari 100, hataruzukiwa mtu huyu mali, hataruzukiwa mtu huyu riziki, hataruzukiwa mtu huyu cheo, hataruzukiwa mtu huyu kukubalika kokote.
Allahu taala na
Ndugu zangu, suratu hii kama tulivyozungumza yapendeza sana ukiwa unaisoma, uisome kwa kudumu nayo. Usome tu siku moja, na hata dua nyingi kabisa wanachuoni wanatuambia usipende kusoma dua leo umesoma tu mara moja ukakimbia. Hapana, Mwenyezi Mungu ataka hamnyenyekee. Ndio maana kwamba kad aflaha almu'minina alladhina fi salatihim khashi'un. Mungu ameshawapa kabisa, ameshawapa ufahuru kabisa, yani wamesha pasi, hawana wasiwasi. Alladhina fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye maombi yao wanyenyekea. Uwe kwenye swala wanyenyekea, uwe kwenye dua wanyenyekea, uwe kwenye ibada yoyote ile unaifanya kwa ajili ya lillah, kuwa ni mtu mwenye unyenyekevu. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. Kwa miongoni mwa sifa mojawapo ya kuwa mnyenyekevu ni kudumu. Sawa sawa, eh? Hata ukiangalia huko ila almusallina alladhina hum fi salati daimun, wale ambao wenye maombi yao au kwenye sala zao wadumu. Sio umeenda kusali leo tu umekimbia uonekane mpaka unasubiria sikukuu nyingine. Kwa hiyo hatutakiwi tuende hivyo. Namna gani nyingine mwenye kuwa na tabia ya kuisoma hii Swalat Naria, wanawachuoni wengine wanakuambia ukisoma mara 44, yani hizi zilivyo idadi yake ni 400 4444. So sawa, 4444. Sasa wewe ukawa unasema siwezi, uko mbali, labda niko peke yangu au na vipi, ukaisoma mara 44, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitaji yako na hatakupa kwa Uwezo wake na huruma yake na ukubwa wake, hata kukujia Allah Subhanahu wa Ta'ala haja zako kwa kusoma mara 44 tu. Lakini nikukutezee na nikukumbusheni, kila unapomaliza kuswali, hasa swala ya asubuhi, isome hii mara 41, ama ukiweza isome mara 100. Hutoishi maisha magumu, hutomtegemea mtu kwenye maisha yako, hutodhalilika, hutopata tabu, na hata ukiwa na mitihani mingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakujalia uwezo wa kuitoka hiyo mitihani na atakufungulia subira kwa utukufu wake na kwa baraka Swalatu An-Naria. Ndugu zangu, hii ni dua ina mikizano mingi sana, lakini acha na maneno kwa watu wasiokuwa na elimu. Isome kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ijaba. Mwenye kusoma, tulizungumza hii ina idadi yake 1000 1000. So sawa, tulisema kuna 1600, tulisema kuna 2600, tulisema kuna 2700, tulisema ina idadi tofauti tofauti, lakini tukumbuke idadi zake kubwa inapendeza sana kwa ajili ya tap tap, yani haraka kwa haraka, ifanye kwa idadi ya maherufi. Tuje katika idadi ya mara 1000. Mwenye kusoma hii mara harfu hanapata nini? Mwenye kuwa na nia yake, mwenye kuwa na jambo lake, aidha kesi, aidha anatafuta wateja, aidha anataka cheo, anataka safari, yeye anatafuta sehemu fulani, akienda kwenye jambo lake basi ile jambo lile liwe lenye kufuatiliwa. Yeye anatamani kuwa kiongozi, anatamani vipi? Hajitahidi asome Aswalatu Naria, aanze kama ibada zingine za kawaida, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundishwa na mwalimu wake Jibril, akamwambia swali rakaa mbili wewe, kisha soma Suratul Fatiha mwanzo, kisha soma Surati Ikhlas mara tatu. Swala ni raka ya pili, soma Al-Fatiha mwanzo, Ikhlas mara tatu, kisha omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unalolikusudia katika taisidi yako ya mwisho. Rudi anza istighfar mara 100, sema la ilaha illallah mara 100, mswalie Mtume mara 100, sema ya Latif mara 100. Kusudia kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo unayoyataka wewe, hata kumomba pepo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wataka kwenda hija, unataka kwenda wapi, unataka kufanya nini, unataka kufanya nini? Tawakali kwa Mwenyezi Mungu. Una madeni, una mikosi, unafanya hivi. Ukiangalia hata swala yenyewe utaambiwa kule tanhaul uqadi watuhuriju, kwamba watukidha hawahiji, ndani yake inafungua vifungo, inatoa hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema mimi mbona kila nalipanga liwezeweki, kila nalifanya biashara zangu zinapotea, kila nikifanya miamala na watu lazima itokee changamoto. Piga hiyo 1000, tutakuwa tunapanda vivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kukidhia kwa kila ambayo unaikusudia. Usikose na vitabu vyangu popote ulipo pale duniani. Swali, ushauri, maoni, mitihani, unaweza tukawasiliana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niwaambieni, unaweza kupata hivi vitabu hata kwa njia ya ofa na mengi na mazuri zaidi. Kama wewe ni mgeni, subscribe hapa. Tunafundisha masomo ya tofauti tofauti ili mimi na wewe tuweze kupata amani na istiraha. Nikwambieni tu maneno yangu ya mwisho. Pindi nafundishwa Sauti Naria, niliambiwa maneno moja na shekhe langu kwamba nakufundisha hii dua, huu ni moto, hii ni bunduki, hili ni kitu ambalo halijawahi kufanyika kwa mtu mwenye ikhlasi na kumtegemea Mwenyezi Mungu isipokuwa alipata majibu yake. Hivyo huna uwezo wa kunilipa kwa kukufungulia siri hizi, bali niombee kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nakuombeeni wale ambao watabahatika kuifanyia kazi, basi waniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anizidishie afya, anizidishie amani, anizidishie riziki, anizidishie mambo mengine tofauti tofauti, ili mimi na wewe tuweze kupata kustafidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.